Kevin kwa sasa yuko katika jitihada za kuhakikisha kampuni inaokolewa kwa sababu ipo katika hatari ya kufilisika na kudondoka. Tunatazama haya yote yanayoendelea ni mpango mzima wa Dennis kwa sababu wapo katika vita kali kati ya Kevin na Dennis. Sasa tunatazama ushirikiano mkubwa wa Bonnie na Kevin ndo sababu kubwa ambayo imepelekea wao kuandaa project ambayo inaweza kuokoa na kupata wawekezaji katika kampuni. Sasa tunatazama Kevin amekuwa na nuru ya furaha baada ya kupata mwekezaji. Tunatazama nyakati za asubuhi Kevin akikutana na Bonnie na kwenda kupanga na kusema kwamba tayari amepata mwekezaji, na Bonnie anakwenda kufurahi sana kwa sababu huyu ni mtu ambaye anashirikiana sana na Kevin kuhakikisha kampuni inakaa sawa. Aisee, movie inazidi kuwaka moto moto. Nazungumzia Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi inazidi kusonga kwa sababu Bonnie na Kevin wamekwenda kufanikiwa swala zima la kupata mwekezaji. Sasa Dennis naye yuko nyuma nyuma kuhakikisha swala zima la kuzuia kampuni kuinuka, kwa sababu yeye anaamini katika swala zima la kampuni kufilisika aweze kupata nafasi ya kuendesha kampuni. Sasa Kevin amepata mwekezaji katika kampuni. Baadaye sasa Oti bana naye alipata taarifa kwamba mwekezaji amepatikana na sasa anakwenda kumfata Dennis ili kwenda kumpa taarifa ambayo ameipata. Anakwenda kumwambia kwanza swala zima la kupata mwekezaji limefanikiwa. Sasa Dennis bana anakwenda kumwambia kwamba naomba taarifa ambayo imekamilika, kwa sababu unaweza kusema kwamba amepata mwekezaji lakini hatujui project gani ambayo wameipanga. Kwa hiyo nahitaji kupata taarifa kamili kuhusiana na project na pia kumpata huyo mwekezaji ni nani ambaye anakwenda kuwekeza katika kampuni. Sasa Oti anaendelea katika swala zima la kuhakikisha upelelezi unakamilika. Sasa anarudi kazini na lengo kubwa ni kupeleleza. Anaingia pale katika ofisi ya Kevin na anakwenda kuanza kufanya searching na anakwenda kupekua kila eneo ili mradi aweze kujua ni project ya aina gani ambayo Kevin na Bonnie wameiandaa. Sasa tunatazama baada ya kupekua kila sehemu, anakwenda kuchukua PC laptop ya Kevin ili kujua ni nini ambacho kimeandaliwa. Sasa Oti baada ya kupekua kila eneo anakutana na kitu ambacho haamini kwamba kila kitu hakiko katika mpangilio na hakuna taarifa yoyote ambayo ameambulia katika eneo lile, kwa maana kwamba hakuna chochote alichokipata. Sasa baadaye tunatazama Kevin na Bonnie wanarudi ofisini nyakati za asubuhi, kwa sababu hilo tukio Oti alifanya usiku. Sasa Kevin bana anasema kwamba nyakati za usiku tulikuwa na ugeni, kwa sababu tulitarajia kabisa huu ugeni utakwenda kukamilika, kwa sababu nilitambua mambo yote ambayo yanaendelea. Bonnie anashangaa kitu gani ambacho Kevin anakizungumza, kwa sababu hajui chochote ambacho Kevin alikuwa amekipanga. Ni kwamba kila kitu ambacho alikiweka pale alitambua kitakuja kuguswa na kusema kwamba kuna mtu amekuja kukagua katika ofisi yangu na ameshika hata pia laptop yangu. Kwa hiyo kwa sasa inahitajika sisi tuwe makini sana, kwa sababu haya yote ambayo yanaendelea ni mipango ya humu humu ndani, kwa sababu hawa watu tupo nao na hivyo wana urahisi sana wa kutusogelea, na wewe uwe makini sana katika eneo lako la kazi na ofisi yako. Kwa hiyo hapa tunaona Kevin anamkumbusha Bonnie katika swala zima la kuwa na umakini, kwa sababu Oti yuko kazini. Sasa Oti bana amedunda, na baadaye anakwenda kukutana na Dennis na kwenda kumwambia kwamba hali imekuwa tofauti, kwa sababu Kevin amekuwa mjanja, ameweka password kila sehemu na pia hakuna chochote ambacho nimekipata. Sasa Dennis anamwambia kiukweli, kama anajiona mjanja, wewe subiri, mimi nahitaji kupata taarifa kuhusiana na huyo ambaye anakuja kuwekeza katika kampuni. Huyo ni mtu wa aina gani na ni mjinga wa aina gani ambaye anakuja Kuwekeza kwenye jumba bovu. Sasa hapa tunaona Dennis bana, yeye bado anatafuta namna ya kuharibu mambo yote ambayo yanaendelea ndani ya kampuni. Kwa tunaona hapa Kevin mpaka sasa amewini kupata muwekezaji. Sasa katika maisha ya Tina na Mzee Gamba, huku maisha bana bado hayajawa mazuri sana kwa sababu Mzee Gamba bado hana kazi. Baadaye sasa tunatazama Tina aliondoka katika eneo zima la mgahawa akiwa amevunja baadhi ya vitu. Sasa yule mwenye mgahawa amepiga hesabu kwamba anatakiwa kulipa shilingi 20,000. Sasa yule mpangaji mwenzake anakwenda kubisha hodi na kumwambia Tina anatakiwa alipe ile pesa shilingi 20,000. Baadaye Tina anasema yeye ana pesa. Basi yule dada akamwambia kama una pesa basi jiandae kwenda polisi, kwa sababu yule anaenda kununua, anaenda kukushtaki kule polisi kwa sababu umevunja vitu vyake. Sasa Tina anaambiwa kwamba kwa sasa inatakiwa uuze simu ili uweze kunusulika na hili jambo, kwa sababu kama utaacha basi tambua utaenda polisi. Sasa Tina anakwenda kuamua swala zima la kuuza simu kwa sababu mambo yamekuwa magumu, na baadaye anampatia shilingi 20,000 na anabaki na pesa kidogo. Mzee Gamba bana anakuja nyakati za usiku, anakutana na chakula na nyama. Anamuuliza hii pesa umeitoa wapi? Akasema nimeuza simu na sasa nina pesa kiasi. Na baadaye Mzee Gamba akaonekana kufurahi na kumwambia wewe binti yangu uko vizuri sana. Sasa kuna kitu ambacho Tina alikwenda kukifanya ni juu ya kwenda kununua mavazi na vipodozi, kwa sababu huyu dada ni mtu ambaye ameishi maisha safi safi. Sasa baada ya kununua vipodozi vya gharama na chakula kidogo, sasa nyakati za mchana umeme unakata. Baba yake aliamini kabisa mtoto wake ana pesa. Sasa wanakuja kugonga wapangaji wenzake na anauliza swala zima la umeme, baba yake akiamini kwamba Tina atakuwa na pesa, lakini Tina anasema hana pesa yoyote. Sasa baba yake anakwenda kumuuliza hizo pesa ambazo ulisema zipo wapi? Sasa hapa Tina anaanza kujikanyaga kanyaga kuhusiana na swala zima la pesa, kwa sababu tayari ametumia na amefanya shopping. Sasa wao hawa wapangaji wenzao wakasema kwamba sisi tunaenda kuwakatia umeme, kwa maana kwamba nyinyi hamtotumia umeme kwa sababu hamuhitaji, hamfanyi masuala mazima ya kulipa bili. Hii bili ya umeme ni nani ambaye anatakiwa kulipa wakati kila siku mnatumia umeme bila kutambua wenzenu tunaenyeka vipi? Sasa hapa Mzee Gamba anashangaa na kuchukizwa na tabia ya binti yake kwa sababu alikuwa na pesa na sasa ametumia vibaya. I say movie inazidi kuwaka moto kinoma noma. Tunatazama Kevin, furaha imeanza na amekuwa na umakini mkubwa sana kwa sababu anatambua Dennis yuko kazini, hivyo naye anatakiwa awe standby na kwa maana kwamba awe amebeba silaha katika vita hii. I say moto unazidi kuwaka. Chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, wewe gonga tu hapo ili uwe wa kwanza kupata video zote ambazo zinaonekana katika mji wa YouTube. Karibu sana na asante.